Wanajifanya kama ni washindi washindi vile, yaani wanakuja wanapita kwenye njia za wana wa Mungu. Waache wapite, Mungu amewaruhusu na amefanya mioyo yao kuwa migumu. Acha wainue maneno yao.
Wakati wengine tuko hapa tunamlilia Bwana, kuna wengine wanasema tunapiga kelele. Kuna siku watatamani kuzipiga hizi kelele, watakuwa wamekwisha kuchelewa. Acha tuonekane tunapiga kelele, kwa sababu yuko Bwana anayependa kelele. Amesema usipopiga kelele mawe yatainuka yapige kelele, nami siko tayari mawe yakainuka yapige kelele wakati mimi nipo nimeumbwa kwa mfano wa Mungu aliye hai.
Ukiona Mungu akwambia walokole wanatupigia kelele, ujue huyo hayuko vizuri, kichwani kumechanganyikiwa changanyikiwa,
anahitaji msaada wa Mungu. Acha tupige kelele. Mungu wetu anapenda kelele sana kuliko kingine chochote. Wakati unaona tunapiga kelele, kuna siku utatamani kuziona hizo kelele, hautaziona. Bwana ametuleta ili katika mji huu watu wabaki salama, watu walale salama. Kama walikuwa wanakabwa, waache kukabwa. Ndio kazi tuliyoitiwa na Bwana. Haleluya. Sasa wale wa Misri
wakaanza kuwatesa Wanaisraeli, wanawatesa, wanateseka,
mateso ni makali, hayana mfano, wanalia tu, tutafanyaje? Mungu akaamua kumtuma Musa, akasema, Musa nenda, kilio cha wanangu kimenifikia, kilio cha watoto wangu kimenifikia mpaka mbinguni kwenye kiti changu cha enzi, siwezi kunyamaza. Nenda Misri ukawaokoe. Wakati Musa ameenda kule kuwaokoa na Waisraeli, ndipo mateso yalipozidi sana. Farao akaamua kuwatesa mchana na usiku, wanafyatua tofali, wanafanyishwa kazi ngumu, wanakula chakula kidogo, hawashibi.
Kuna watu wanafanya kazi miaka nenda rudi,
wanapambana usiku na mchana, hawafanikiwi. Bwana amenituma waende wakafanikiwe. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, inakuwa ni kazi ya kuchosha. Baba wa watu anaamka saa 9, anaamka saa 10, lakini akija nyumbani hakuna anachokipata. Kuna wajanja wa Misri wamekichukua, lakini yuko mjanja zaidi ya wajanja, anaitwa Yesu Kristo, anaona mpaka sirini. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajifanya wajanja, eti kachume alafu ulete.
Sisi hatutachuma tuwaletee, bali wao watachuma watuletee, kwa sababu tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna